Mimi ni influencer, mimi nataka nifikishe ajenda kwa jamii. Alifikisha mkeo, alifikisha ujumbe kwa ukubwa, mimi nimeusofti. Ndio maana ukiangalia katika klipu yangu ile, namcheka yule mtu ambaye mwenye dhana ya kubeba mtungi kupeleka kwa pasta. Mke wa Pastor Tonny alipokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza swala zima la imani. Watu tumeifasiri ni kama kuchukua mtungi kuupeleka, lakini imetumika tafsida nzuri. Kama utakuwa unafuatilia vitabu vya maandiko mengi ya Biblia na misahafu, inazungumza kitu inapeleka ujumbe kwa kutumia kitu. Unaposema alipuliza mtungi ukajaa gesi, ile ni dhana ya imani. Alikuwa anatufundisha kuwa na imani. Ndio maana mimi clip yangu ya pili nilikuwa namwambia Stani, huna imani. Nimwambia Stani, huna imani. Kwa hiyo kama yeye atakuwa ameijibu, labda amejibu kwa watu wengine, sio mimi. Mimi kwa sababu dhana yangu nilikuwa
Mbona kama Mwijaku umebadilika hivi? Yaani kama
si ndio nakwambia mimi nilichokirekodi.
ulipigiwa simu nini?
Sijapigiwa simu kwa sababu mimi nikwambie kwanza, lile kwangu ni tangazo. Usije ukafikia mimi nimemjibu Pastor Tonny. Lile ni tangazo la Orex kwangu. Kama utakuwa umefuatilia clip yangu ya kwanza na ya pili, unaona mtungi na uonyesha. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa kwenye business, kufikisha ujumbe wangu kwenye business, lakini nilikuwa najaribu kurahisisha alikuwa nakipeleka. Hilo la kwanza. La pili, kama Pastor Tonny atakuwa amejibu hayo mnasijaona, kama atakuwa amejibu hayo, anapaswa kutuomba radhi, kwa sababu yeye ni miongoni anatumia brandi zetu kufikisha ujumbe wake akiwa na shughuli zake. Kama atakuwa amejibu kwa hivyo mliosema, kama kajibu hivyo, naomba nimwambie hizo brandi ambazo anazisema yeye ni brandi ambazo zinadhalilika.
Kajibu kwa video.
Hizo ndio brandi yeye anaiziomba kukiwa na shughuli yake kwenda kufikisha ujumbe. Alikuwa na kazi pale viwanja vya farasi. Mmoja kati ya watu ambao aliomba nifanye nao kazi ni mimi hapa. Kwa hiyo kama atakuwa amejibu na amekusudia kunijibu mimi, naweza nikamwambia anapaswa kuomba radhi kupitia madhabahu alosimama, kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kutumia brand ya Mwijaku kufikisha ujumbe wa shughuli zake anazozifanya.
Okay.
Ndio maana nimeposti picha nikiwa naye tukiwa viwanja vya farasi, kama utakuwa umepita kwenye kurasa yangu, na nitaposti nyingine tena wakati tunafanya conversation, maudhui anachokifanya pale nikifikisha kwa hadhira.
Leo asubuhi eh? Yeah, sure.
Aliitumia brand ya Mwijaku. Kwa hiyo kama atakuwa ameitukana brand ya Mwijaku, anapaswa asimame pale pale kwenye yale madhabahu kuomba radhi.
Kwa nini unahisi watu wengi
Hilo la kwanza.